KASACO Media. One power ahead. Hii ni yetu sote.
Naam, karibu sana kuna wiki ya mshike mshike. Hii ni KASACO Media, mbele yako hapa ni Ishara Update. Nimekusogezea mwamba kutoka pale wekundu wa Msimbazi ya zone ya 4 S ya pili, Zulu Daudi Kibogogo katika nafasi ya kuendelea kuimarisha ule ubabe wake viwanjani. Nimeona kwamba tupige naye story dhidi ya mchezo ambao anakwenda kukabiliana nao hapo baadaye, mchezo wa Jeshi Bilombe ambao pia umekuwa ni mchezo ambao umeteka hisia za watu wengi. Kaka, hali gani?
Salama kwema.
Mambo anasemaje?
Safi.
Kama kawa, lakini naona ulikuwa unaangalia game ya wenzako hapa.
Kama kawa. Bado naicheki cheki tu hapa.
Ni game ya AFD na RN Sport. Tayari kuna kitu umejifunza leo?
Kuna baadhi ya mambo nayaona na yameniingia yamenikaa, inatakiwa niyatendee kazi mimi kama mchezaji.
Ya, hivi karibuni utakuwa na mchezo dhidi ya Jeshi Bilombe. Una nini cha kuzungumza kulingana na huo mchezo?
Kuhusiana na huo mchezo, najua ni mchezo ambao ni mchezo mzuri. Maana Bilombe anajiandaa kwa ajili yetu na sisi tunajiandaa kwa ajili yao. Kwa hiyo uamuzi unatokana na dakika 90 za mpira.
Yeah. Wewe binafsi kwanza umekutana na Jeshi Bilombe mara ngapi?
Nishacheza nao, inakuwa ni mechi ya 4 hii hapa nacheza nao mimi kama mimi.
Na rekodi yako dhidi ya Jeshi Bilombe inasemaje?
Sijawahi kuwafunga. Katika hizo mechi nilidraw mechi 3, wamenifunga moja.
Kwa hivyo kwenye huu mchezo hiyo rekodi pia inaweza ikawa na sehemu kuna huu mchezo ambao tunakwenda kuushuhudia hivi karibuni.
Hapana, sidhani kama kitu kama hicho.
Okay.
Maana ni mchezo wa malipizi.
Okay.
Ni kabisa. Ni mchezo wa kisasi. Wategemee kwanza wanakuja kucheza na sisi tuna kisasi nao.
Yeah, okay.
Ya, kitu kama hicho.
Kuachana na huu mchezo, ni mbinu gani hasa mnakuwa mnazipewa huko nyumbani kisaikolojia na mpaka kiufundi ndani na kocha?
Kuhusiana na mashauri ya kocha na mawaidha yake ambao huaga anatuambia ni kutokana kwanza na confidence tulionao sasa hivi ni kuwakabili wao kama wao ya kitu kama hicho, na kingine ni kutokana na kwanza tunajijengea kitu moyoni kusema tu kwamba wao wana rekodi dhidi yetu ya game moja.
Game moja, okay.
Yeah.
Lakini si haitakuwa ni ajabu sana kwamba Jeshi Bilombe akifungwa na wekundu wa Msimbazi kutoka zone ya 4 S ya pili, kwa sababu haitakuwa mara ya kwanza. Mara ya mwisho S ya pili kuwafunga Jeshi Bilombe waliwafunga 3. Nafikiri Jeshi Bilombe walijaribu kujibu lakini matokeo yakawa yamemalizika hivyo, wakafa 3. Kile kinaweza kajirudia tena tukakishuhudia Jeshi Bilombe akafa bao 3 kama mlivyofanya.
Yaani hiyo ni uhakika kabisa, maana ni mchezo wa kisasi. Ni uhakika kabisa, wategemee hivyo. Wategemee hivyo kuwa ni mchezo wa kisasi na naamini kitu kama kile kitatokea tena.
Mchezo huu pia ni mchezo ambao macho yote watazamaji wa soka ni kwa Zulu Daudi, lakini pia macho mengine ni kwake Jean Kaula Mwami wa Tendere. Nyinyi wawili kuna nini mtakifanya pale uwanjani? Wewe kama wewe, sio mara ya kwanza kukutana na Mwami wa Tendere. Na leo tena tunakwenda kuwashuhudia ndani ya mchezo mwingine ambao ni kata na shoka. Zulu Daudi anatuambia nini dhidi ya Mwami wa Tendere Jean Kaula?
Ni mchezaji mzuri, nishacheza naye sana, lakini kila nikicheza naye zidi yangu huaga performigi vizuri sana kuhusiana na huaga natumia kwanza akili ya kusema tu kwamba anacheza na mchezaji gani, maana ni mchezaji mzuri. Hivyo hajawahi kuonyesha kiwango chochote zidi yangu.
Yeah.
Toka nicheze naye kabisa katika hizo mechi 4.
Yeah. Zulu pia amekuwa na kiwango bora sana hivi karibuni kutoka kwenda kwa mkopo RN Sport alifanya vizuri, lakini pia alivyorudi nyumbani dhidi lakini pia tunamshuhudia akifanya vizuri kama alivyofanya hapo kabla pale RN Sport, lakini pia amekuwa na mwendelezo wa kufunga. Zulu sasa ni funga funga, tutegemea akifunga dhidi ya Jeshi Bilombe.
Na uhakika na kitu kama hicho, maana nakifanyia mazoezi.
Okay.
Kwa hiyo matimizo ni Alhamisi ya dakika 90 zitaongea.
Okay. Na unawaambia nini wapenzi wa soka lakini pia mashabiki zako ambao wanakutazama hii leo?
Cha kwanza kuambia ni kwamba wategemee matokeo mazuri kwa upande wetu, maana ni mchezo wa kisasi kabisa.
Okay.
Wategemee matokeo mazuri kabisa, ni mchezo wa kisasi dhidi yetu.
Na yeah. Na ni kitu gani ambacho unaona ni udhaifu wa Jeshi Bilombe ambako wewe kinaweza kukunufaisha ndani ya dakika 90 za maangamizi?
Uzuri ni kwamba ni wachezaji ambao tumezoeana, tushacheza sana na tunazidi kuziona mechi zao na michezo yao na wachezaji wao tunauelewa.
Okay. Yeah. Kwa kumaliza kabisa, utabiri wako ni mabao mangapi atakapatikana ndani ya dakika 90?
Mimi ni cha kuzungumza hapo niseme tu kwamba mpira ni dakika 90, lakini mimi kwa upande wangu nilichonacho moyoni kitaonekana dhidi ya Bilombe.
Kuna mtu anakufa.
Kitaonekana dhidi ya Bilombe.
Yeah, shukrani sana. Lakini kuachana na Jeshi Bilombe, huenda kikawa ndo kipengele kikubwa ambacho wewe unacho. Ukikivuka tukutegemea ukinyanyua kombe.
Yaani kikwazo sio tu kwamba ni kikwazo sawa, maana mimi ninachokitarajia na kiona mbele hapo ni kufika finali na kuchukua ubingwa.
Okay.
Ni lazima. Hii tunavuka.
Na
Hii tunavuka. Hii tunavuka.
ni timu gani?
Ndio kauli mbiu.
Ni timu
Hiyo ni kauli mbiu kabisa ya Hii tunavuka kwa vijana, mashabiki, timu nzima tunaelewana kuwa hii tunavuka.
Hii tunavuka. Ni timu gani unatamani kukutana nao finali?
Timu yoyote tu atakayekuja, mimi kama alivyokuja Bilombe Alhamisi na muua, atakayekuja finali mimi nampiga.
Unaweza kuuvunja huo mwiko? Watu wamekuwa wakiamini kwamba S ya pili wekundu wa Msimbazi kutoka pale zone ya 4 hawawezi kuchukua ubingwa wa mashindano mengine tofauti na GRS Cup, na kweli historia inatuambia kwamba mmecheza fainali tatu za GRS Cup mkawa mmechukua fainali mbili. Vipi tushuhudie leo mkiwa washindi wa mashindano mengine tofauti na GRS Cup?
Unajua ni muda sana, ni muda sana tunatamani kufanya kama timu zingine zinavyofanya, sawa? Kwa hiyo si tu GRS. Kwenye ligi hii tuna mambo mengi sana ambayo tunayafikiria, yani tunakwenda kuyafanya kiasi kwamba watu watashangaa sana.
Ndio.
Yeah.
Yeah, nashukuru sana kwa haya machache uliozungumza, lakini pia yamewatia moyo mashabiki zako na klabu yako kwa ujumla, lakini pia yatawatia simanzi watu wa Jeshi Bilombe, lakini pia na wao watakuwa na kile cha kuzungumza dhidi ya hichi ambacho Zulu amekiongea hapa. Bana, hii ni Kasaco Media. Mimi ni Ishara Update na nilimfuma mwana akija kuchukua mbinu hapa uwanjani, nikaona sio mbaya, ngoja nilaye story kulingana na mchezo ambao tunakwenda kushuhudia hivi karibuni. Ni Jeshi Bilombe dhidi ya wekundu wa Msimbazi kutoka pale zone ya 4 S ya pili. Naitwa Update, hii ni Kasaco Media. Tukutane hapo baadaye sana.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.